Nina neno hili dogo ambalo ningependa nishare kwenu. Kwanza kabisa, Musa akiwa katika hali ya kuchoka na majukumu mengi, akiwa katika kuchanganyikiwa, kazi zimekuwa nyingi, hawezi tena kwa uwezo wake, hawezi tena kwa nguvu zake. Musa, Mungu anamtokea na kumwambia Musa ya kwamba nataka uende ukawachague watu wazee, wazee ambao unaofahamu ni wazee kwa Israeli wapatao 70. Halafu wale wazee 70 waambie waje katika hema ya kukutania, nikutane nao huko. Mungu anasema anataka kuweka appointment nao, nikutane nao katika hema ya Mungu ya kukutania, ili kule niweze kufanya kitu cha muhimu sana cha kukusaidia kazi nyingi ambazo unazo. Musa anafanya kama Mungu anavyomwelekeza na anawaelekeza waende hekaluni kule kwenye nyumba, kwenye hekalu au kwenye hema ya kukutania. Wakiwa kule, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, nitachukua sehemu ya roho iliyoko juu yako, nitaichukua, taitoa sehemu ya roho iliyoko juu yako na kuiweka juu ya wale wazee 70. Wale wazee 70 watakusaidia kubeba majukumu ambayo usingeweza kuyabeba peke yako, usingeweza kuyafanya peke yako. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Na ndicho tunachokifanya. Kwa nini Mungu anataka afanye hivyo? Mungu anajua wale wazee 70 hawangeweza kufanya yale ambayo anataka wayafanye kwa nguvu zao. Walihitaji Mungu aweke roho ya Musa juu yao. Walipashwa wapokee roho ya Musa juu yao ili wakayafanye yale ambayo wasingeliweza kuyafanya kwa nguvu zao wenyewe. Na mimi nasikia neno hili ya kwamba ni kwa ajili ya mtu fulani hapa. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya mwaka 2019. Kuna mambo Mungu anatarajia utayafanya 2019. Kuna mambo ambayo umeandika na kuyaweka kwenye kapo la mahitaji, kwenye kapo lenye makaratasi yaliyo na orodha ya vitu ambavyo unataka Mungu afanye, vitu ambavyo inawezekana fedha yako haitoshi, vitu ambavyo inawezekana elimu yako peke yake haiwezi, vitu ambavyo inawezekana hata connections zako peke yake hazitoshi. Unasema nahitaji Mungu anisaidie, nahitaji Mungu aniwezeshe, nahitaji Mungu anifanikishe, nahitaji Mungu anitendee, nahitaji Mungu aonekane kwangu, nahitaji Mungu anitie nguvu ya kufanya. Nataka niseme ya kwamba ibada hii ya kuwekewa mikono na kutamkiwa matamko ya imani ni ibada ambayo ile neema ya Mungu iliyopo katika madhabahu hii, ile neema ya Mungu iliyopo katika anga la kanisa la Victory Christian Center, ile neema ya Mungu iliyopo katika ibada hii itakwenda kuja juu yako, na yale ambayo umekuwa unataka kumwamini Bwana ayafanye kwako, yale ambayo umekuwa unataka Mungu akupe, umekuwa na shauku Mungu ayatende kwako, Mungu ayalete kwako, Mungu ayafanikishe katika maisha yako. Tunachokifanya katika ibada hii, tunapokuwekea mikono katika ibada hii, tunapotamka matamko ya imani kwako, tunapotamka matamko ya kinabii kwako, amini asubuhi ya leo ya kwamba kutakuwepo na kile tunachokiita supernatural enablement, kutakuwa na divine enablement, kutakuwepo na uwezeshaji utokao kwa Mungu. Mungu atakuwezesha, Mungu atakufanikisha, Mungu atakutia nguvu. Utaanza kufanya vitu ambavyo kwa hali ya kawaida usingeliweza kuvifanya. Utaanza kujaribu kufanya vitu ambavyo kwa mazingira ya kawaida usingelijaribu, usingelithubutu, isingewezekana ukavifanya. Lakini kwa sababu umewekewa mikono, kwa sababu umetamkiwa neno, kwa sababu kuna neno la kinabii limetamkwa kwako, Mungu anasema kupitia Mtume Paulo kwa Warumi ya kwamba nikija nataka niwawekee mikono na ndipo mtakapochochewa karama zilizoko ndani yenu.